Kazi yangu mimi ni mtaalamu wa saikolojia na afya ya akili, na leo nitagusia kuhusu mambo ya mahusiano. Mimi naamini kwamba ili watu wawe na mahusiano mazuri, lazima kwanza watu wasomane, lazima watu wajuane, kila mtu amjue mwenzie. Na ili tuweze kujuana lazima tusikilizane. Na ili tuweze kusikilizana lazima tukubali kwamba kuna mmoja atakosea. Na ili tuweze kukubali makosa lazima tusiwe na matarajio. Tukishaanza tu kumvika mtu jukumu la kukutendea maajabu au muujiza, ndio pale sasa kelele zitaanza. Mfano mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na washukuru wote mlionialika, mlioniheshimu mpaka msema Leila naye aje, nashukuru. Lakini nimeishi kwa matarajio kipindi cha nyuma na yakaniumiza matarajio. Lakini sasa hizi sina tarajio lolote kwa mtu yoyote, wala simdai mtu. Hata kama mtu ni mzazi wako usitarajie kitu, ni mwanao usitarajie kitu, kwamba huyu nimemsomesha ataniondoa katika umaskini, futa. Huyu ni binti yangu nimemlea vizuri, ataolewa na mtu mahsusi, futa. Wewe lengo lako liwe lile lile la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au umemlea binti vizuri ukahakikisha ameolewa vizuri, basi kizuizi chako cha pepo ni kifo tu basi, yani usimame hapo tu. Kwa hiyo baada ya kufikia hapo, nataka nikupeni dawa ya kuponya matarajio ambayo mimi nimeitumia mpaka sasa, sina matarajio, hata hii dunia pia sina matarajio. La kwanza ambalo nimeligundua, wanasayansi wengi sana wanasoma Qur'an, wengi sana, japokuwa hawawezi kukiri, lakini katika pitapita yangu ya masomo ya saikolojia nimekuta vipengele vingi sana vya Qur'an, na vimenilazimisha vipengele wakati nasoma nikaisome Qur'an. Na wakati naongea na jamaa zangu nawaambia hivi vitu vimetajwa, walikuwa wananibishia. Bahati mbaya au nzuri, pepo na moto vimetajwa vyote mara 88 katika Qur'an. Na bahati nzuri au mbaya, matibabu mengi ya saikolojia yanahusika yani falsafa za akhlaki ambazo tumefundishwa katika Uislamu. Ya kwanza ni kupunguza kula. Kama unataka kutibu matarajio, kula kiasi, ambao tumehusiwa katika dini. La pili, kupunguza matarajio, sema kiasi. La tatu, katika kupunguza matarajio, punguza mikutano ya kusema watu au kulaumu watu. La nne, katika kupunguza matarajio, lala kiasi. La tano, katika kujitibu matarajio, fungua mlango wa msamaha. La mwisho, katika kutibu matarajio, ishi kana kwamba uko safari. Na safari kanuni yake mnaijua nadhani. Unajua unapotoka, unapokwenda. Kwa utabeba shuka, utabeba mswaki, utabeba mafuta, utabeba sabuni, kwa sababu hujui unapokwenda. Utabeba kitenge. Wanawake sisi safari ya siku mbili tunabeba sanduku. Sisi hasa ndo tunajua maana ya safari. Kwa hiyo ukishafuata kanuni hizo hapo, matarajio ya dunia ya watu, kugombana na watu, kulazimisha mtoto wako awe daktari na nguvu yake ni kuwa seremala, yatakuepuka. Ama tukirudi, nataka nifungue mlango wa msamaha. Mimi hapa naongea kama sasa mtaalamu wa saikolojia. Naamini mtu yoyote anaweza akabadilika.
Na mtu yoyote mbali na kiwango cha msamaha anaweza akawa anamaanisha anapoomba msamaha. Watu wengine ni waoga, wanasema we kila siku unaomba radhi tu, mbona radhi yako hatuoni kama utabadilika? Kwa sababu mara nyingi mimi naamini mtu akiomba radhi maana yake ana malengo mawili, aidha yaishe au apate amani. Yaani anataka yale mazungumzo yafike mwisho au awe na utulivu. Sasa mtu yoyote ambaye anataka utulivu au mazungumzo yafike mwisho, ndo nakwambia unamkuta hapa kwenye alama za mtu ambaye hana matarajio. Tufungue mlango wa msamaha kwa wenzetu ambao wametuudhi au wanatuudhi, na tutegemee watatuudhi mpaka watakapoondoka katika dunia hii, na tusiwe wepesi katika kusimama au kukaa kwenye kikao cha kujadili mtu fulani hajatimiza matarajio yako, kwa sababu bado hujafungua mlango wa msamaha. Na laiti kama sisi wote tunataka kuishi katika mafunzo ya dini yetu, ya dini zote mbili zinahusia kuomba radhi mara kwa mara. Ina maana kama Mwenyezi Mungu amefungua mlango wa msamaha, ina maana sisi hatuna sababu ya kuufunga. Na kama mimi Leila nakosea hadharani, unaniona, hujui nikikaa chemba nasema nini na Mola wangu. Kwa hapo pia hapo wewe husiki. Unatakiwa tu nifanyie tablighi, ukimaliza. Kwa mtu mwingine mnaweza kumuona tu kwa macho ya kawaida amekaa kama mtu mwenye kuvunja sheria, lakini humjui akiswali anafanya ushu'i wake uko kiasi gani. Na mtu mwingine mnaweza mkamuona hasali kwa wakati, lakini atatoa zaka kwa wakati. Kwa kila mwanadamu ana mizani yake ambayo wewe huna ruhusa ya kuipima. Kwa ukishakubali mambo kama haya na ukayaweka katika nafsi yako, hutonyosha kidole kwa mtu wala hutogombana naye. Mume akichelewesha sharia yako, hutosimama kwenye mimbari ukasema huyu ni mwovu, kuchelewesha sharia yangu kadha wa kadha. Na mke naye akachelewesha chakula ama kajaza chumvi, hutosema kwa mamako kwamba huyu nijazia chumvi nitakufa na matende kwa sababu yake. Kwa sababu wewe huna matarajio atapunguza chumvi siku zote. Wewe waamini tu atapika, iwe sawa si sawa, atapika tu. Kwa mimi nataka watu wote tuamini kwamba katika kutengeneza maadili au malengo mazuri ya jamii, lazima tukubali watu watakosa kisawasawa, na tukubali hatuwezi kuumba mtu. Yaani mtu hawezi kuishi wewe unavyotaka. Yaani mtu hawezi kusema maneno kutoka kwenye kinywa chako. Kama wataka yaseme, mwambie kaa katika keji, mwanzo leo wewe ni kasuku, sema nayotaka. Kwa mwache mtu aseme yake anayoyataka, alafu wewe sasa ndo utamwambia kwa nini umesema haya. Yeye atakupa sababu. Nimesema haya kwa sababu kadha kadha kadha, lakini mimi naona si sahihi. Sema hivi. Na yeye naye atakuuliza kwa nini unataka niseme hivi? Sasa hawa wanaosema mimi tunasema nao kistaili hii, sio watoto, hata nafsi zetu. Tuwe sisi wenyewe twajikosoa kwamba ukishakutana na watu na ukaongea mambo na watu, wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyokuumba una nafsi ambayo ukikaa peke yako wajihofisha kwamba pale nilisema lakini nilivuka mipaka. Wewe mwenyewe jiseme, Leila, pale ulikosea na hupaswi kusema hivi tena. Na kama ukisema hivi tena ujitafutie we mwenyewe adhabu. Kwa wakati mwingine ukitangamana na watu utasema ili nisirudi nyumbani kaanza kujikosoa, leo inabidi niwe makini na ninachokisema. Ndio hapo sasa maadili yatakapo ingia. Lakini utakaposimama useme na watu utasema kiasi tu, kwa sababu ukisema sana utavuka mipaka. Na hata kama mtu akikuudhi utasema kiasi, kwa sababu kuna kesho. Na hata utakapoongea na watu kuhusu hasira yako dhidi ya Leila utasema kidogo, kwa sababu utapendana naye tena tu. Na tumeambiwa tuweke adui zetu wawe karibu yetu zaidi kuliko wale wanaotupenda, kwa sababu tunasoma kutoka kwa adui zetu. Nikijaribu kumgusia mtu ambaye mimi ninampenda kiasi, ninampenda kwa sababu yeye alikuwa haeki sukari kwa watu ili watu wafurahi.
Swahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Umar bin Khattab. Yeye alikuwa hana kauli za asali, yeye alikuwa akikwambia kama utakubali ukubali, kama hutaki basi. Alikuwa aggressive. Yeye anasema wakati watu wanatangamana wawili, mmoja akiwa moto mwingine awe baridi. Basi mimi hapo ndo nataka tukome hapo watu wote. Ukiwa na rafiki yako kama yeye ni moto, wewe kuwa. Ukiwa na mwenzio yeye ni moto, msije mkakutana katika mkutano wote ni moto. Ukishaona wewe uko moto na yeye yuko moto, muombe radhi, mwambie wajua nimepata simu ya haraka sana, hebu ngoja niondoke. Atatokea tu baridi, ataendelea naye pale, kwa sababu wewe na yeye tayari mko moto, hamtaelewana. Halafu wewe baadaye utajuta, utasema kwa nini nimeyasema yale maneno. Na ubaya wa uaminifu ni kama karatasi. Samahani, karatasi yangu hapa imezuiwa. Nataka niwaonyeshe ubaya wa kuvunja uaminifu. Hii ni karatasi, ni nyeupe hivi, iko hivi. Kivunja uaminifu kwenye nafsi ya mtu, inafika hapa karatasi. Tunainyosha, ni ile, sio ile. Tukiweka maji tukaipiga pasi itarudi, ndio uaminifu. Kwa kabla hujawa moto na yeye ni moto, wewe nenda zako tu. Kama anakutaka atakuita tena, wewe mbona umenitoroka hapa, simu gani hiyo, mbona hurudi? Na sasa hapo tayari fikra zenu zitakuwa zimeshabadilika, sio ugomvi tena. Hata mtoto amekuudhi, umeona amefika kwenye mipaka ya hali ya juu, nenda zako. Hata mke hivyo hivyo, nenda zako. Hata mume hivyo hivyo. Sema hebu ngoja mara moja, nahisi mkate wangu unaungua. Toka lini ukachoma mikate? Ah, nimechoma mkate, ngoja nini? Mpaka ukirudi itakuwa sio fikra ya ile tena, atakwambia tu wewe kwani umeniacha ndani peke yangu naongea wewe ukaondoka. Itakuwa sio ile fikra ya kwanza iliyokutoa ndani. Basi mimi naombea Mwenyezi Mungu taufiki, tuzidi kupendana, tufungue milango ya samahani, lakini pia tufate hizo kanuni sita nilizowapa ili tujiponye matarajio na tuwe na amani. Shukran. Assalam.